Akaniambia nina matatizo makubwa. Matatizo gani? Akanisimulia mpaka niliogopa. Aliniambia, mchungaji, mimi nina mkosi wa ajabu, wala siwezi kuolewa. Ana miaka 30, hajawahi kuulizwa na hata si. Unajua mabinti wangu, unajua maana ya si? Maana ya si, sikiliza. Sio kila kitu ni pepo. Anayekufanyia si yawezekana ndio huyo. Wewe unafanyia si, unakemea kwa jina Yesu, ondoka. Usiokoke kuliko Yesu. Wewe sikiliza, neno baya utalikataa. Sikiliza. Unafanywa si alafu unasema kwa jina Yesu, ni pepo hilo, ni mtu. Wewe sikiliza, kama ni neno baya utakataa, kama ni zuri tunaanziaga hapo. Hata sisi tulipiga si akasikiliza. Sema fire! Sema fire! Nataka nione vijana walio tayari kuoa au kuolewa. Nataka nione ambao wako tayari wamshangilie Yesu Kristo kwa makofi na vigelegele. Ananiambia sitafanywa hata miaka 30. Yule binti uso wake una madoa madoa, kumbe alishachezewa, alishatolewa kafara. Lakini ni tajiri kweli, kasichana tu kanaendesha gari na kana maisha mazuri, kamekabidhiwa maduka ya kuuza magari, ni ka manager, fanya biashara wakubwa kwao wanazo, kana mali lakini haolewi. Alikuwa na mali, hana Yesu. Mimi sina mali, nina Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Nataka nikupe siri, ukikosa mali uwe na Yesu Kristo. Kila kitu ndani ya Yesu inawezekana, inawezekana, inawezekana. Uwe na Yesu. Hebu pokea jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea jina la Yesu, pokea jina la Yesu, pokea jina la Yesu, pokea jina la Yesu. Linabariki, linatajirisha.